He?
Naam.
Naam, Bwana Hando alikuachia swali hapa. Anasema bwana, maana tushazoea wengine wanaitwa manabii, wengine wanaitwa wainjilisti, lakini wewe umekuwa kuhani Musa.
Nashukuru kwanza kupata nafasi hii ya kuwa sehemu ya kipindi hiki ambacho ni kikubwa sana cha Wasafi.
Ndio. Ndio.
Mimi naitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa huduma ya Fresh Spring Fellowship almaarufu kama Ngome ya Yesu Kristo, ambayo inafanya huduma zake pale Kimara Temboni.
Ndio. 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 Sawa.
Na nashukuru pia kwa swali ambalo mmeniuliza. Kuhani ni cheo cha huduma ambacho kinameza huduma zote tano zinazokamilisha mwili wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Ya huduma zinazokamilisha mwili wa Kristo kama kanisa ziko tano.
Ndio.
Kuna mchungaji, kuna mwalimu, kuna mtume, kuna nabii na kuna mwinjilisti. Sasa kuhani yeye ni cheo kinachomeza huduma zote, na cheo hiki ni cheo cha mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na kimsingi mtu yoyote aliyezaliwa mara ya pili ni kuhani.
Ndio.
Kwa mujibu wa maandiko
Aliyezaliwa ni
Aliyezaliwa mara ya pili.
matakatifu.
Anakuwa amebeba
kuhani.
Eh,
hizo karama zote.
Sasa tumepata picha, tumemjua kuhani ni mtu nani.
ni nani?
Good morning. Habari za asubuhi.